Nani ambaye anajali kwamba unacheza mpira biriani na ushindi, unacheza pira gimbi na unashinda?
MSIMBAZI, mpira biriani na ushindi inajali zaidi ama inatazamwa zaidi kwa kiasi fulani.
Falsafa
Fadlu hakuwa ametoka kwenye njia ambayo mashabiki na uongozi wa Simba walikuwa wana imani ama ndio staili yao ya kucheza.
Lilikuwa linamiminwa. Ndio.
Ukitazama kocha Fadlu alichokuwa anafanya, timu ilikuwa ina flow vizuri, ndio maana hakukuwa na malalamiko kwa aina ya mchezo ambao alikuwa anacheza.
Ndio.
Na kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuja kuongeza ama alikuja kuzidisha kwa baadhi ya wachezaji. Kwa mfano majukumu kwa baadhi ya wachezaji, kwa mfano Mohamed Hussein wakati upo Simba, lakini pia Shomari Kapombe, namna ambavyo walikuwa wanacheza kuisaidia timu kusapoti mashambulizi. Haimaanishi kwamba hapo kabla walikuwa wafanye hivyo. Walikuwa wanafanya, ila Fadlu wakati akiwa kocha wa Simba ilikuwa sio swala geni kumuona Shomari Kapombe kwenye 14 ya timu pinzani. Yaani kumuona anamtazama hivyo mlinda mlango zaidi ya mara moja au mara mbili hakikuwa kitu kidogo ama hakikuwa kitu yani cha ajabu kwa upande wa kocha Fadlu, sababu alikuwa anaamini kwamba ili ushambulie utengeneze nafasi nyingi lazima pia uwe na watu wengi katika eneo la juu, na ndio maana akawa ametengeneza huo mpango. Lakini hata kule kwenye kulinda alikuwa ametengeneza pia mazingira mazuri ya kulinda kuhusiana na mabeki wake wakati wanavyochukua majukumu ya hao mafullback wawili, lakini pia mipaka ambayo alikuwa anaekea Mohamed Hussein na mazingira mengine. Turudi kwenye hoja ya msingi kwamba nani anajali au nani hajali kuhusiana na swala zima la kushinda na mpira biriani. Mfano upo wazi kabisa. Simba walimpata kocha Robertinho.
Objective.
Yule hakuwa hata kwa 5% na misingi mama ya wachezaji wa Simba.
Hata tano?
Tano.
Eh.
Kwamba pasi
Salama.
Pasi zinapigwa.
Tabia mbaya.
Pasi zinapigwa. Lakini
Sasa kocha alikuwa anzia Robertinho.
Subiri, subiri, subiri.
Alikuwa anamiminika namna hii.
Subiri, alikuwa anamiminika, anamiminikia wapi?
Kwenye hizo 5%.
Hoja yangu ni kwamba yule kocha alikuwa anaamini zaidi kwenye mpango kazi anavyomuona mpinzani, lakini kwenda direct zaidi katika lango la timu pinzani. Mashabiki wa Simba hawakuwahi kuelewa kwenye hilo eneo. Na hata kwa uongozi pengine walishindwa kuja hadharani kuzungumza, lakini nilikuwa nasikia kabisa kapewa mechi mbili huyu. Huyu wanamhesabia kumtafuta sababu. Kile kipigo cha magoli 5 ilikuwa tu ni sehemu ya kukamilisha safari ambayo yule bwana alitakiwa kufanyaje? Kuondoka. Lakini kiuchezaji Simba inazingatia kwenye hilo eneo kwa maana ya icheze mpira mzuri na ishinde. Umeitaja Simba ya Sven, umeitaja hapa Simba ya Aussems. Ile ilikuwa hata ifunge goli moja lakini itapigwa pasi nyingi sana. Timu pinzani itapigwa kwa ambao wanasema hapa timu itafuta goli. Sivyo bahati ama kwa bahati watapata goli moja, mechi itamalizika. Mashabiki wasikii wakilalamika. Hata kama pinzani wao watafunga magoli 4 5, kwao haitokuwa kesi kubwa kwa sababu misingi yao mama inaonekana. So kwa swala la Pantev, meneja mkuu kukichukua kikosi cha Simba na swala zima la pira biriani ni kitu cha msingi sana ambacho Pantev anatakiwa kuzingatia. Imani yangu inaniambia kabla ya Pantev kukubali kujiunga na Simba, alisoma ni timu ya aina gani, kwamba ni timu ambayo ina vibe kubwa sana kwa mashabiki, lakini wale mashabiki kuna muda huwa wanageuka kuwa sumu kwa hao wao makocha au kwa kitengo ambacho anakifanyia kazi. Kwa hiyo Pantev, jambo la kwanza ni kwamba falsafa mama, timu ya Simba inataka kufanya nini? Akiweza ku-win hilo, jambo lake la pili itakuwa ni kupata ushindi, kwa maana ya kushinda mechi ambazo anacheza. Akifanikiwa vitu viwili, hatosikia kelele wala malalamiko kwa asilimia kubwa kutoka kwa mashabiki wa Simba, ambacho kitu hicho kinatokea sasa hivi kwa upande wa Yanga.
Haya.
UFM kutoka Tabata.